Ali Salehe Kiba ni miongoni mwa majina ambayo yakitajwa, tafsiri kubwa ambayo inaweza ikakujia katika kichwa chako kama ni mdau wa burudani, lakini mfuatiliaji wa Bongo Flava yetu nchini Tanzania, tafsiri halisi itakayokuja katika kichwa chako ni kwamba ni mwanaume mwenye misimamo yake, mwanamuziki mwenye kipaji cha aina yake, lakini pia kiongozi mwenye mfumo wa kipekee katika kuongoza himaya yake. Ali Salehe Kiba, mfalme king kama anavyojiita mwenyewe, mbabe wa utu na mfalme wa kipekee kama albamu yake inavyojiita, The Only One King, mfalme pekee aliyepo. Ndiyo tafsiri itakayokuja moja kwa moja. Ali Kiba huwa mara nyingi ni mtu ambaye si wa kuzungumza, si wa kuposti, wala si wa kuweka wazi mambo yake. Kipindi fulani hivi alikuwa anapost sana animations, anapost sana cartoon, anapost memes na vitu vingi vyenye kichekesho mpaka watu wakawa wanashangaa kuna nini kwa Ali Kiba. Lakini kipindi hicho hicho anapost memes, ndio kipindi hicho hicho yupo katika changamoto kubwa zaidi, kipindi ambacho mambo yameenea, hayuko sawa na mke wake. Mke wake ameenda kudai taraka katika mahakama ya kadhi huko nchini Kenya, Mombasa, anahitaji kuachana na alipwe pesa kwa ajili ya matunzo ya watoto na stuff kama hizo. Ali Salehe Kiba hakuwahi kuzungumzia swala hilo sehemu yoyote, na hata akiulizwa alikuwa anakataa kuzungumza. Sasa Harmonize ni moja kati ya vijana pia ambao tunafahamu ana binti na analea, lakini mazingira ya namna ambavyo alimpatikana binti yake wengi tunajua. Sasa kwa nini atamani kuwa na msimamo, atamani kuwa na maisha kama ya Ali Salehe Kiba? Kwa nini amtamani sana Ali Kiba na familia yake? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na ulimwengu wa Hatua TV na wanachama wa Hatua TV, familia ya Hatua TV duniani kote. Share ndugu jamaa, rafiki ambao bado hajapata, lakini pia Instagram tufuate kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Anyway, nadhani nimekujulisha juu ya sakata lilokuwa likiendelea kuhusiana na Ali Kiba. Wengi walikuwa wanazungumzia familia kumshinda, familia kuondoka na mambo mengine kama hayo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna jambo lolote mpaka sasa ambalo kwa namna moja ama nyingine limefanikiwa. Hakuna jambo lolote ama swala lolote mpaka sasa ambalo wale waliokuwa wanasema Ali Kiba anaenda kupoteza familia wamefanikiwa. Mpaka sasa hakuna kitu cha namna hiyo kabisa. Amethibitisha hilo mara baada ya kuposti picha ambazo kinyume na matarajio ya watu. Kwanza alianza kwa kumuishi mke wake katika siku ya kuzaliwa mwezi uliopita, iliwaacha midomo wazi watu wengi sana. Alimtakia heri ya kuzaliwa na akampongeza kwa kuwa mama bora, kwa kuwa mama ambaye amemlelea watoto na amemletea watoto wazuri kabisa. Na jana pia akaposti picha ya mwanae mdogo kabisa ambaye amekamilisha mwaka mmoja na kujivunia yeye, huku pia akisema asante kwa kuja kwako na akimpongeza kwa kutimiza huo mwaka mmoja. Kitu ambacho tunaweza tukajifunza hapa kama vijana ni kitu kimoja, kwamba wakati mwingine mambo ya ndani, mambo ya kihisia, mambo ya kifamilia huwa yanamalizika na kuisha kabisa na mwanafamilia mwenyewe. Kinachotuua wengi, kinachotukwamisha wengi na kinachoharibu maisha ya watu tulio wengi sana ni kushirikisha jamii, ni kushirikisha watu maisha yetu ya ndani ambayo hata sisi wenyewe tuna uwezo wa kuyasolve tukiamua. Ali Kiba amekuwa mfano wa kuigwa, amekuwa mfano mkubwa kwa watu wengi sana juu ya namna maisha ambavyo anayaendesha. Lakini nikikurudisha kwenye kazi zake, tayari amesha achia video mpya ambayo ndio inaendelea kufanya vizuri sasa hizi mtandaoni. Hii ni video ya wimbo wake mwingine ambao alifanya na Black Diamond kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, South Africa, inaitwa Niteke. Ni nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi, ikiwa ni mfululizo wa kutoa nyimbo zake ambayo inawezekana ni kama video ya 4 hivi kutoka kwenye album yake ya Only One King. Alianza na Oya Oya ambayo aliitambulisha siku hiyo hiyo wakati anatambulisha album yake, lakini pia akaja na Bwana Mdogo ambaye amefanya na Pantora King. Baada ya hapo, baada ya Bwana Mdogo imeenda, akaja na Utu ambayo ni kama nyimbo ya taifa, nyimbo ya Afrika Mashariki na nyimbo ya dunia kwa mashabiki wa Ali Kiba, kwa sababu ni nyimbo ambayo watu wanaimba mwanzo mwisho. Ni nyimbo ambayo utunzi umetulia, production ilikuwa vizuri kabisa, lakini sauti hapo ndio siwezi kusema neno. Alikiba anajulikana kwenye melody, back vocal, lakini pia na kushibisha mashabiki zake kupitia sauti yake. So hivi karibuni sasa ndo akaachia video nyingine ya ngoma ambayo inaitwa Niteke, bonge moja Club Bang, ambao wengi pia walipenda kwamba ni nyimbo inayochezeka, lakini pia ina mzuka wa hali ya juu. Hii ni nyimbo ambayo nikikumbuka siku inatambulishwa, ni nyimbo ambayo ilipokewa na mapokezi makubwa sana kuliko hata Utu. Japo Utu pia kuna watu walicheza wakaiimba, lakini hii iliomba kurudiwa mara mbili kwa sababu watu wengi walikuwa na vibe nayo, na alijaribu kutweet kidogo kionjo hiki, kumbe itakuwa ni bonge moja la ngoma baadaye. Yogo Beats kama kawaida alifanya kazi yake kwa kuitendea haki kabisa, na ikawa ni moja kati ya nyimbo bora kabisa Utu. Lakini pia sasa ni Black Diamond. Ali Salehe Kiba alituahidi kwamba mara baada ya kuachia ile album ya kwanza, I mean ya album ambayo imetoka mwaka 2021, mwaka huu pia tutarajia album nyingine, kwa sababu tayari alishakuwa na nyimbo nyingi ndani na ili kuilimuya vigumu kuzichagua hizo ndo zianze kwa album nyingine inakuja. Lakini pia haimaanishi kwamba ameacha kurekod, bado anaonekana akiwa studio muda mwingi, ameonekana akiwa na Mocco Genius, ameonekana akiwa na Yogo pia ambaye alitangaza kusimama muziki hivi karibuni, lakini amerejea na aliachia bonus track ambayo amemsifia mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa ni sehemu ya marais wachache sana duniani wanawake ambao wanafanya kazi nzuri sana. Congratulations to Ali Salehe Kiba. Hongera kwa kutambua na kuthamini familia. Hongera kwa kutoruhusu mtu yoyote kutoka nje ya familia yako kuruin familia yako, kuingilia maamuzi yako. Mpaka sasa unajua, wangekuwa watu wengine ama mastaa wengine, nadhani tungeshuhudia talaka kwa Bi Amina, kwa sababu hali ilivyokuwa imefikia ilikuwa inazungumzwa kila kona, mpaka watu tukisikia ama tukiona kabisa kwamba kuna jambo lolote hapa Alikiba anaweza kalifanya. Hata kwenye birthday ya mwanae mkubwa yule, aliandika kwamba Mungu akujalie neema mwanangu, lakini unikumbuke. Na haya maneno akatia walakini sana katika ile posti, watu wakihisi kwa nini anamwambia maneno kama haya mtoto? Huenda Ali pia ameamua kufanya maamuzi ya kuachana na huyu mwanamke, ama ameamua kufanya maamuzi ya kutoa talaka, kitu ambacho watu kama akina Mwijaku wakazungumza sana maneno mengi ili mradi kuinusuru ndoa hiyo, lakini hatimaye tayari imesha nusulika na tayari watu wamerudi kwenye furaha. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, ukiangalia mfumo na nature zaidi ya maisha ambayo Ali Salehe Kiba amekuwa akiishi na familia yake, lakini msimamo wake kwenye muziki, na kwa nini Harmonize atamani kuwa na maisha kama ya Ali Salehe Kiba? Unahisi ni kitu gani kimefichika hapo? Acha comment yako na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Nimekurahisishia pia njia ya kusubscribe YouTube channel yetu. Mwishoni mwa kila video nimekuwekea nembo ya Hatua TV. Ukigusa mara moja itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na familia ya Hatua TV moja kwa moja. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.